Habari ambayo imetufikia muda huu, mpenzi mtazamaji, sio nzuri kwa upande wake mshambuliaji huyu hapo Manchester United ambaye anafahamika kwa jina la Cristiano Ronaldo CR7. Mpenzi mtazamaji, ameconfirm katika ukurasa wake wa Instagram kuwa amefiwa na mtoto wake wa kiume. Mpenzi mtazamaji, Ronaldo ametumia muda wake kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, akawa ameandika kwamba it is with our respect sadness we have to announce that our baby boy has passed away. It is the greatest pain that any parents can feel. Only the birth of our baby girl gives us the state to live this moment with some hope and happiness. We would like to thank the doctor and nurse for their expert care and support. We are all devastated at this loss and we can't ask for privacy at this very difficult time. Our baby boy, you are our angel. We will always love you. Ronaldo hapo ameandika kwamba anapenda kuwatangazia wapenzi wake kwamba amempoteza binti yake. Kama utakumbuka, Ronaldo alikuwa mke wake alikuwa ana ujauzito tena wa mapacha, ambao mapacha hao walikuwa ni wa kike na wa kiume. Sasa kwa jinsi hapa alivyoelezea kwamba only the best of our baby girl gives us the state to live this moment with some hope and happiness, kwamba anamaanisha amebaki mtoto wa kike ambayo ndo kidogo anawapa matumaini, lakini mtoto wa kike wa kiume yeye amefariki. Na amewashukuru madokta pamoja na manesi ambao walikuwa wanapambana kuweza kuhakikisha mtoto wao huyo anakuwa salama, lakini ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi. Ronaldo sasa ana watoto jumla watano sasa. Kama utakumbuka, Ronaldo alikuwa na watoto wanne, wa kiume wawili, wa kike wawili. Sasa alikuwa anategemea kupata tena wawili, jumla wao sita. Bahati mbaya ndio hivyo, mmoja amepotea. Kwa hiyo sasa ana watoto watano ambao wa kiume ni wawili na wa kike wanakuwa sasa watatu. Pole bwana Ronaldo, sisi Mpimbo Home tunakupa pole kwa hayo yaliyokukuta. Unaweza kutupia comment yako hapa, naendelea kusubscribe.